Kaka akajikaba, mimavi tika, midamu tika. Haelewi kaka anazidi tu kujikaba, majirani jamani mshikeni mkono yo, atakufa. Watu wanamtetea jamani. Hapa mbona hatuelewi? Bahati mtu ambaye huyu mtu wako mtu aina gani? Mbona si hatuelewi hapa tangu aje mara ugomvi tu hapa ndani. Sema Bahati neno. Bahati, mimi sijui chochote. Bahati sema. Bahati kimya, niseme niuliwe kimoyomoyo hapo sasa. Mdada yule anawakata jicho tu la dharau, jicho la kijini. Mimi sema sina jicho la kijini. We dada wewe, muone sura yake ilivyokuwepo. Huyu dada mchawi. Sijui nani. Unajua ile majirani kila mtu anawaka zake. Dada akachezesha mchezo. Unajua wachawi. Akaweka mbambamba kwanza, nding nding. Watu wakajikuta wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anampiga huyu, Basani anampiga Bamidu. Yaani ugomvi tu ugomvi pale. Paka pigika kama dakika 5-10 hivi, afu akatulia. Kwa hiyo tunafanyaje? Mbona tunagombana wenyewe kwa wenyewe? Tunatakiwa tukae chini tujue tunafanyaje bwana. Akaambia sawa. Baba sasa mwenye busara zake. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Sisi tukatoe taarifa polisi. Hii hali sio ya kawaida. Tuna miaka mingapi hapa, wengine kaa nyumba zetu, kumbe tumepanga. Lakini haijaitokea hivi. Kwa nini ghafla tu tena badala ya kuja huyu cheupe dawa mwenye jicho gumu kwa kitu gani? Watu wanaojua wanaongea kweli kweli, hapo umetoa pointi wana hapo, sawa sawa. Apigiwe simu polisi aje. Unaelewa? Basi baada ya kuanza kujifanya fanya anapiga piga simu wakati wa visimu simu. Ila anatoa kisimu nakwambia, kisimu kikaangaliwa kwa jicho moja tu hapo. Naambiwa kisimu kilikuwa kama kimetoka gorofani kushuka chini. Kumbe kisimu kimeshikwa hapa tu mpaka hapo chini. Kilivyoharibika. Watu wakaona hapa kuna mkono wa mtu. Si unajua Uswahilini tena. Hapa kuna mkono wa mtu. Dada alivyoona hawa wako serious kwa kwenda kwa maaskari, akasimama. So alikuwa amekaa kwenye kikao akasimama. Akaanza kulenga jicho. Kila mtu anamwangalia jicho. Yaani mpaka unajikuta jicho linawaka kali mpaka mtu unainamisha chini macho unaona aibu. Dada akavuta pumzi kwa nguvu. Yaani muda mrefu afu alivyoachia unaambiwa ulitoka mimoshi nyeusi. Yaani ilitoka mimoshi kama mtu anavuta shisha unaambiwa. Kila mtu ule moshi akawa anakoa, anapaliwa, mwingine mimacho anafanya hivyo anadondoka mpaka chini. Dakika mbili wote kwa kujifikinya wakazima pale pale chini. Yuko Bahati sasa na demu wake. Bahati anamuuliza, sasa mbona unafanya hivi? Mbona unataka mimi nionekane kwa jamii mimi sifai? Kwa nini sasa wewe mbona unafanya hivyo? Mimi hawa wamekukosea. Bahati nyamaza. Uruhusiwi kunijibisha hivyo. Mimi mke wako. Hawa ni watu tu wa kawaida. Bahati kumbe nimeolewa na mtoto wa shetani. Yaani unajua ana nguvu ya kusema. Baada ya dakika chache dada akamwambia Bahati, sasa sikiliza. Mimi nina bonge la mjumba nilikuwa sijakwambia. Nilikuwa nakuchunguza wewe, unaonekana kweli kama jina lako una bahati. Unastahili kwenda kumiliki huo mji ama huo mjengo. Kwa hiyo nataka tutoke hapa. Uswahilini sipawezi. Nataka tutoke hapa twende, lakini hata hawa siwaachi. Hawa wataenda huko nyumbani, nitawatengenezea kuna chumba chao, nitawafungia humo, watakuwa kama misukule. Nimeshapata nyama za kula ndani ya siku mbili tatu hizi. Nitakapojisikia njaa, na ila. Sio, unanielewa? Usifanye hivyo. Ni binadamu. Unajua utalipia vifo vya watu wengi. Sio, usiniambie hivyo Bahati. Mimi sio binadamu. Bahati kanyamaza kimya dakika mbili. Bahati akafanywa kama hivi ti. Bahati akapotea, maiti zile zikapotea, wakajikuta kwenye jumba la kifahari. Amefika kwenye jumba la kifahari tu pale, Bahati anaambiwa umeona sofa za nyoya, manyoya. Unaelewa? Hapa ndio kwako Bahati, kuwa na amani. Yoyote atakayekuuliza wewe sema hapa ni kwako, yani huu ni mjengo wako Bahati. Yani jisikie uko kama uko jehanamu. Basi Bahati, sawa sawa, usijali. Usijali mke wangu, anajilazimisha kuita. Basi akasema umekiona chumba hichi cha mwisho? Bahati, hichi chumba kwa ajili ya misukule yangu hii, hawa wapangaji wenzako. Naomba sitoke hata mmoja na usikifungue kichumba. Mimi nikijisikia siku kiu nakwenda kula mule, sawa? Bahati ile zambi anaiogopa. Basi huwezi amini, wakakaa kama wiki mbili tatu hivi. Miezi miwili mitatu tufanye. Bahati anakuambia siku hiyo naitwa, ananiambia mke wangu, mume wangu, nataka nikwambie kitu. Nataka mimi siwezi kuzaa na wewe kwa sababu hutokuwa na uhuru na watoto wako ukizaa na mimi. Nitakutafutia msichana ila usinisumbue binadamu mwenzako.
Nitahitaji huyo akuzalie na mimi nitalea, lakini heshima yangu iwepo pale pale, isije ikatokea umenichiti ama umeenda tofauti na nitakavyokuelekeza. Utafuata maelekezo yangu mimi. Tati sawa, haina shida, haina shida. Kimomo namsubiri wa binadamu mwenzangu, maana ameshakula vitu vimeshavikinai. Basi. Ambia basi sawa. Ila Bahati kuna kitu nataka. Hii nyumba ni kubwa sana, tuko mimi na wewe tu, hatuna mtoto. Na wewe una dada yako tabu na shida. Kwa nini usiwachukue ukaleta hapa? Mama Bahati moyo ukawa umeshuka, wewe mama mpaka Didi wachukua ndugu zako tuwalete hapa. Bahati akifikiria ndoa yake ya kwanza ilivunjwa na madada zake, wana midomo hatari. Na huyu jini hataki watu wenye midomo. Anawala akafikiria dada zangu wale hawamalizi wiki washaliwa wote. Kwa hapa mimi cha kufanya hapana. Wache tu kule kule. Bahati, natakiwa ninachokushauri usi
5 minutes.
5 minutes, okay, all right. Usipinge. Bahati anasema lakini sasa mimi ndugu zangu ambao nimekwambia Bahati, fuata ninachokiomba. Bahati atafanya nini? Ameshaambiwa apigie ndugu zake waje waishi wote pale. Nyie msiombe. Lakini jamani tusisahau, ili niweke video mpya mnatakiwa mshare haraka haraka ili tumalize hizi na share haraka haraka. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa, una matatizo yako sugu, una vipengele vyako vimefungwa, kazi upati, mama yako yuko hoi, ugonjwa hujui ni nini, dada mtoto atembei wala akai, jibu ni hili moja, Bagamoyo. Yule mtaalamu ametufikia, yuko karibu sasa hivi, yuko Bagamoyo. Kwa wanaotaka kutibiwa kwa haraka haraka, jamani, Bagamoyo. Chochote kizuri kinagharamiwa. Kwa hiyo hata wewe kama unahitaji hichi kitu kizuri pia utakigharamia, uwezi sawa. Lakini matibabu ni ya uhakika. Na nakwambieni mimi sisemagi uongo. Yoyote anayemtaka huyu mtaalamu asipopona aje mimi anitukane. Najimwekea 100% kwa sababu katika wote hapa asilimia kubwa watu wameenda, hadi wa nje wameenda wametibiwa. Uko mbali unapigiwa simu unatibiwa tatizo lako. Asiyepona hapa aje kucomment kwamba mimi nilienda kwa huyu shehe sikupona. Sawa? Mimi nawapenda lakini mjipatie matibabu jamani. Hali ngumu, wanaume wanawakimbia, twendeni tukatulize. Asanteni, basi tuendelee na ufuata. Mimi nawapenda.